Wengi wamekuwa bado wanaendelea kujiuliza na maswali mengi sana kuhusiana nafasi ya makamu mwenyekiti wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema Tundu Antipas Lissu, namna ambavyo atakuwa anakabiliana na Mbowe kuhusiana na kuchukua nafasi ya mwenyekiti wa Chadema Taifa. Sasa Mbowe ameweza kuzungumzia kuhusiana na yeye kung'atuka mwenyewe. Amesema wengine wanalinganisha, wanakuambia hata Nyerere aling'atuka. Nyerere alikuwa mtumishi wa umma, rais wa nchi, analipwa mishahara, analipwa marupurupu, hafungwi, hashtakiwi, hanyang'anywi mali, anatukuzwa, anaishi kwenye nyumba za umma. Sisi wa Chadema tunauona hapa wote hawa wanajitolea. Tunaona Mbowe ondoka. Watakaoniambia Mbowe ondoka ni wanachadema. Hawa watakaoniambia Mbowe gombea ni wanachama hawa. Na viongozi wangu hao, yutaelewana mambo yetu ya ndani yanahusu nini? Mimi ninashangaa tu huko mitandaoni, pilipili isiyoila inakuwasha nini? Katiba yetu ya Chadema haimzuii mtu yoyote kugombea nafasi. Watakaoamua ugombea au usigombee ni viongozi wenzako na wanachama wenzako kwa maelewano. Kuna watu wanatamani usiku na mchana waone Chadema tunagombana, tunang'oana meno, tunapigana vichwa. Hivi nimekaa na Lissu, Tundu Lissu, makamu mwenyekiti wa Chadema Tanzania Bara, wanashangaa wamekaa wawili kweli. Kwa hiyo hicho ndicho ambacho idadi kubwa ya walio wengi pia amekuwa akiendelea kujiuliza kuhusiana na kile ambacho kimekuwa kikiendelea mitandaoni. Sasa nikusomee comment za wadau mbalimbali hapa. Mtu wa kwanza sema, Waswahili kweli nchi hii, yani press ya kujibu mtu alichosema inasikitisha. Tuna safari ndefu katika haya maisha. Mwingine anasema hivi yule Hashim Rungwe ni mwenyekiti wa Chauma kwa muda gani mpaka sasa hivi? Mwingine sema namkosea sana. Mwingine sema atoke tu waingie wengine. Kama chama hakijaandaa watu wa kukalia kiti cha mwenyekiti na katibu, basi hicho chama hakina hadhi ya kushika dola na kuongoza nchi. Kwa hiyo hayo ni baadhi ya maoni ya watu, namna ambavyo wamekuwa wakiendelea kutoa maoni yao kuhusiana na kile ambacho kinaendelea. Ezekiel Mdere, Baharia TV.
Asante kwa kuifuatilia Baharia TV. Usisahau kulike, kusubscribe, kucomment na kushare.